Shukrani CEO. Kama nilivyotambulishwa, nichukue nafasi hii kuishukuru Singida Fountain Gate kushiriki mashindano ya CAF, lakini tumejaribu kujipanga. Arrangement zote za kuwapokea CAF officials zimeshafanyika na tunaanza kuwapokea leo. Kuanzia mechi commissioner ataingia leo na baadaye wataingia waamuzi usiku wa leo. Wapinzani wetu JKU tayari wameshawasili. Wapo. Maandalizi mengine ya uwanja, utaratibu wote wa mchezo yanaendelea vizuri. Media officer atazungumzia upande wa promotion plan ambayo inaanzia hapa na yeye wamejipanga vizuri na idara yake ya habari. Kwa hiyo maandalizi kwa ujumla yako vizuri, kwa maana maandalizi ya kuwapokea CAF officials, kupokea timu mgeni wetu JKU kutoka Zanzibar. Lakini maandalizi ya mechi yenyewe kwa maana uwanja utakaochezewa, taratibu za mchezo kwa maana viingilio na kadhalika. Msemaji wetu atakuja kutaja hapo. Hilo eneo nimwachie yeye kwa sababu ni mambo ya usemaji. Lakini maandalizi mengine kwa maana huduma za mchezo, mahitaji yote ya CAF kama tunavyojua, mchezo wa CAF inahitaji maandalizi makubwa. Timu tumejiandaa vizuri na tuko tayari. Watanzania wajitokeze kwa wingi siku ya Ijumaa kuisupport timu yao ya Singida Fountain Gate ikiwakilisha taifa katika mashindano hayo. Na kama alivyoongea CEO, mimi nimejoin Singida kwa sababu ya vision iliyopo pale Singida Fountain Gate ya kuwa na klabu bora barani Afrika, sio tu Tanzania lakini barani Afrika. Kwa hiyo ubora wetu tunaanza kuonyesha toka mechi ya kwanza, kuanzia maandalizi, alafu baadaye performance ya timu na kuendelea mbele. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuomba Watanzania watunge mkono, wawe nyuma yetu. Ndio tumeanza safari ya kuitengeneza moja ya klabu bora kabisa barani Afrika, Singida Fountain Gate.